Itawabidi Wakenya kusubiri zaidi kabla ya bei ya mafuta kushuka, huku halmashauri ya kudhibiti bei hiyo ikitarajiwa kutangaza bei mpya wiki ijayo. Haya yanajiri huku kamati ya bunge ya fedha ikitarajiwa kuwasilisha bungeni mapendekezo kuhusu mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2018 yatakayochangia katika kupunguza bei za mafuta, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemtai Goin.
Huku Wakenya wakiendelea kuhofia kupanda kwa gharama ya maisha hasa baada ya ongezeko la bei ya mafuta, ni bayana sasa huenda wakalazimika kusubiri zaidi, huku kitendawili cha ni nini kimesababisha ongezeko hilo kikitafuta majibu.
One of his prayers is a
Aidha, kamati ya bunge kuhusu fedha inayoongozwa na Gladys Wanga imetaka muda zaidi kukamilisha ripoti inayopendekeza mabadiliko katika sheria iliyochangia ongezeko la bei hiyo. Kamati hiyo inapojiandaa kuwasilisha ripoti yake Alhamisi wiki ijayo, tume ya kudhibiti bei ya kawi EPRA inatarajiwa kutangaza bei mpya ya mafuta wiki ijayo, hofu sasa ikiwa ni je, itashuka au kupanda? Duru kutoka kamati ya fedha zimearifu runinga ya Citizen baadhi ya mapendekezo hayo yakiwemo kupunguzwa kwa ada inayotozwa mafuta ya petroli na dizeli kutoka shilingi 5 na senti 40 hadi shilingi 2 na senti 90. Kando na hayo, kutenga fedha zitakazotumika kuimarisha muundombinu, hatua itakayochangia pakubwa katika kudhibiti bei ya mafuta. Mwaka wa 2018 bunge lilipitisha mabadiliko katika sheria ya fedha kwa kupandisha ushuru wa VAT hadi asilimia 8, lakini sasa kamati ya fedha inapendekeza kupunguzwa kwa ushuru huo hadi asilimia 4. Miongoni mwa bidhaa zilizoathirika kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta ni gesi ya kupikia, kamati hiyo ikipendekeza ushuru unaotozwa gesi hiyo kupunguzwa kutoka shilingi 12 hadi 9. Kamati hiyo imependekeza Wizara ya Fedha irejeshe shilingi bilioni 18.1 iliyokuwa imekusanywa ili kutumika katika juhudi za kudhibiti bei ya mafuta. Wizara hiyo pia itoe idhini kwa kampuni ya Kenya Pipeline kujenga kiwanda cha kutengeneza gesi ili kupunguza bei yake.
We have seen a further spike in international crude oil prices.
Na ingawa EPRA ilikuwa imesema kuwa ongezeko la bei ya mafuta ya petroli katika masoko ya kimataifa imechangia hali hii, kamati ya fedha imependekeza ujenzi wa kituo cha Kipevu ukamilishwe haraka ili kupunguza ada inayotozwa wanunuzi huko bandarini. Macho yote sasa yameelekezwa katika bunge la kitaifa linalotarajiwa kutafuta suluhu la kudumu ili kuwakinga Wakenya wakati huu ambapo taifa bado linakumbwa na janga la COVID-19. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.